Ila nina matatizo ya mume wangu kuuguliwa. Nililazwa hospitali kwa kutumia msamaha wa wazee, hajatibiwa, anaambiwa yeye ana tezi dume. Sasa je, mbunge utanisaidiaje nirudi naye nyumbani? Hali yake sio nzuri.
Ameshatibiwa. Yuko wapi sasa hivi?
Hajatibiwa, yuko nyumbani.
Shida nini?
Shida wamempima anaumwa tezi la dume. Sijui kama tezi la dume ugonjwa gani. Kwa hiyo ndio hivyo mbunge, mimi nasikitika sana.
Kwa hiyo hospitalini mama wamesemaje?
Na mzee tunao
Hospitalini wamesemaje mama?
hospitalini wameniambia twende tena mpaka Kibaoni, eti wakakate rufaa kule walipoambiwa kwamba aende mjini, alafu ndo twende ndo akapate huduma. Sasa nikijiuliza nikienda Kibaoni huo nani rufaa utapata kweli?
Kwa hiyo shida ni gharama ama shida gani?
Shida ya gharama hela sina, hali yangu kama hii.
Wamekwambia shilingi ngapi? Shilingi ngapi?
Hawajaniambia bado hela kama kiasi gani cha kupatiwa operation sijajua.
Bwana mzee vipi? Bima hauna.
Bima sina.
Kwa hiyo hujui kwamba tatizo ni gharama ama tatizo ni tezi dume.
Mimi naona tatizo ni gharama. Ningekuwa na hela si ningetoa tu hata kama gharama, kwa sababu naumwa.
Kwa hiyo nataka baba tumuondoe tezi dume.
Mwenzangu anaumwa linamsumbua kweli.
Tezi dume oye! Basi nawashukuru sana, sisi tutamsaidia baba kuondolewa tezi dume. Nenda kwa katibu pale. Asante sana, mimi nashukuru.
Na Ngopi, bwana yangu anaitwa Joseph Mionjo ameshafariki. Watoto wangu wamejenga barabara ya kijiji, wanibomolea nyumba ya bwanangu, wakati nyumba zote zipo. Wamebomolea mtoto wangu tukiwa katikati na barabara kuu tunaiona. Je, wamenionea? Kwa sasa mimi naishi nje, sina nyumba. Kijiji kimenibomolea, wamesema hii barabara ya mitaa, nyumba zingine bado zipo. Kijiji cha Unemu hiki ni hapo mbele.
Sababu sijui, ngoja tufike pale na viongozi alafu tutalijibu mama, sawa?
Walisema barabara mitaa inapita inaenda. Sasa nyumba za mbele bado zipo na ipo.
Na ile pale ipo basi.
Yaani huku nyingi na huku nyingi imebomolewa hii barabara ili pale.
Wewe mwingine kijiji. Maisha sasa hivi. Sasa mama, sisi tutauliza. Watuambie kama kweli hapa kuna barabara.
Haya.
Lakini kama hakuna barabara, sisi tutakusaidia, tutakuchangia.
Haya. Maana
Tutaleta mafundi na simenti wasimamishe hii paa hivi angalau kidogo, sawa? Kama wakituambia kuna barabara.
sawa baba. Haya, sawa.
Lakini kama kuna ramani labda baadaye ya barabara, tutajua tu kama kuna barabara kule. Maana kama ingekuwa barabara atakiwa vunja na zile nyingine.
Ilikuwa kuna ramani lakini nadhani imegeuka.
Kuna wenyeji hapa mnajua?
Ramani ilikuwepo wakati sisi tunaishi hapa, ramani ilikuwa hapa, kuna alama ya barabara, lakini ilishabadilishwa kutokana na barabara hii kutanuliwa, yani barabara hii kuonekana kuna upanuzi, ilionekana ya pili karibu mno na barabara ya mbele kwamba inaachwa.
Inapita. Ishabadilishwa. Na nani alikuwa anasimamia barabara? Basi diwani msaidie bwana. Kama itakuwa kwamba barabara imehamishwa kweli, sisi tumsaidie, tutaleta mafundi wasimamishe nguzo hapo.
Mimi Josephina.
Hata za nondo wasimamishe ile paa. Pata majibu. Kwenye ule mto.